Hello my viewers, as I promised you, I'm going to take you to the island of Crescent in Lake Naivasha. So here we are going to arrive. As you can see, our youngest fisherman, fisher boy in fact, refer the journey through the Lake Naivasha, my previous video. But here we are going to visit this sanctuary of wild animals. So we are going to have our tickets so that we can be allowed to get in. Yeah, so this is the ticket office, and this is a panoramic view of the lake. And now the ticket office is a kind of advanced one. You don't have to have a paper, it's paperless. So they stamp you on your hand, one of the hands in fact, like me, and then through this torch you can see the reflection of the stamp. So now we are moving, they are taking pictures, and then we are going to know about the island called Crescent in Naivasha. So come with me with this team, very lovely team, of which we are going to explore together the Crescent Island in Naivasha.
Once
It's about 187 kilometers square,
Ploti mafuta mafuta. 2015 hapo.
and it was formed due to the volcanic eruption of Mount Lolongot.
2015, this was called Love Island in 2015. It was very important for married peoples.
I'm not sure if I pronounced it well, but it's called Mount Lolongot.
People, people.
Yeah, so the magma was thrown all over into this lake and it formed an island.
2015.
That's the story from the people around here. So now we are going to enter through this gate.
Keep get closed.
And the journey begins hiking throughout this island, the Crescent Island. And here we are going to visit the sanctuary of wild animals. You meet wild animals as they are. They don't run people, so you can even go behind them as if you are taming them.
Yeah.
It's so beautiful.
Wasikize kuhusu kutoka kwa guide.
It's so beautiful. So welcome aboard. We are together.
Ila kesho haijafika,
Waliotangulia wanyama
nitajitahidi kusahau
akamata ile kwa mifupa yake.
ya kale yote yaliyopita,
Lakini mimi singekaa huko. Sidhani mazingira ya kukaa kimya na kukimbizana na wanyama.
sababu siku ni hii
Na
aliyoifanya Bwana.
ndio.
Najua siku ni hii, oh, nitaifurahia tena,
189 acres. The size of this island.
sababu siku ni hii, oh, aliyoifanya Bwana. Najua siku ni hii, nitaifurahia tena.
Naona hata kuna wale wengine wakubwa zaidi wanaitwaje?
Amenikumbuka,
Tumekuja kutoka.
amenikumbuka, oh, Bwana amefanya siku mpya,
Tuona na mapembe. Tumeenda juu.
ameondoa huzuni yangu.
Ona yule.
Ah, nimekaona kale juu. Kale kule juu. Kapo juu, kale kule juu, si ndio? Kameinama kanakula.
Matatizo ni mengi katika Hii dunia.
Bye.
Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa.
Sasa this is what is inside the Crescent Island.
Matatizo ni mengi katika hii dunia.
The animals are as near as you can see, and they live together with people in harmony. So they know that we have come to visit them and they don't worry at all.
Tabu zetu ni nyingi zinazokatisha tamaa.
By the side, you can see the Lake Naivasha.
Usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako Bwana. Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi?
Ugly wabaya wanaotisha.
Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi?
Hippopotamus.
Usingekuwa msaada wako, ningeweza vipi? Najua yote ni huruma zako Bwana. Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Umenisaidia Bwana.
And the strips are golden. I can take you from here.
Umenihurumia Baba, ili nisianguke. Ulinishikilia sana, usingekuwa msaada wako,
Usikaribie. Ameanza kuhisi hatari.
Ningeweza vipi?
Sasa msinichukue picha.
Yote ni huruma zako Bwana. Usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Yes. No, usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Usingekuwa msaada wako, e Bwana, ningeweza vipi? Oh, najua yote ni huruma zako Baba, usingelikuwa wewe, ningelikuwa wapi? Umekuwa mwamba wangu, msaada wakati wa shida, umenifanyia njia pasipo njia, Bwana nakusifu. Oh, Bwana.
Atakupiga mateke hivi kama anapiga wengine. Yeah, we are taking you today to Crescent Island of the Lake Naivasha in Nakuru, Kenya, Africa. This is the Lake Naivasha, and these are the wild animals which are found in this Crescent Island, which is in Lake Naivasha. Right here we are in that Lake Naivasha. So please subscribe and watch. And if you want to see more videos about how these animals are closer to human life, check in my YouTube channel at HERIE16M. YouTube channel at HERIE16M.
I'll be taking you direct to see this wild animal, to visit the Crescent Island and also Naivasha. I'll take you to the geothermal plants in Naivasha. We'll visit the Hell's Gate, where you'll see the Hell's bedroom, and also we'll see also the devil's bedroom and the devil's washroom or showers. We'll see the hot springs of Naivasha in the Hell's Gate together with the geothermal spa, which is one of the unique in the world. So here in Africa, in Kenya, in Naivasha. So subscribe and then comment if you've ever been to these places and to enjoy this savanna climate of Africa. You see, there are giraffes here behind us. There are a lot of things to show. So make sure you subscribe and then you don't miss the next episode about wildlife in Africa. You see, where people engage themselves with these wild animals, and this is not a zoo, it's not zoological, this is natural. It is a natural island formed by the volcanic eruption. So make sure you subscribe for the further news, especially about lifestyle traveling into. Unajua, hiyo karibu na pale, karibu na NTS,
Hapo nje kuna nini? Kuna TV.
Karibu na NTS. NTS pale nini, watu wa barabarani wanasemaje? Wale ni vizo ya gari, magari juu kidogo na Ibiza.
Wakipatana vyema
Watu wa magari ile
na wakipendana,
We Naivasha in Crescent Island, where you see the interaction of life wild together.
mahali ni ndugu wanapokaa
So make sure you subscribe to watch these live animals.
wakipatana vyema
You see, in front of us are the elephants, no, sorry, are the giraffes, and then there are
na wakipendana, ni kama umande mzuri
gazelles, lot of wildlife and richness in this side.
unyweshavyo shamba,
You can see the wildebeest, yeah, zebra, antelope, water, call whatever you want, but a lot of animals this side.
hivyo na Mungu wetu anavyobariki ndugu, ni kama umande mzuri mzuri unyweshavyo shamba,
Make sure you subscribe to get more information about these animals around us. So we go.
hivyo na Mungu wetu mwema anavyobariki ndugu.
This is what to expect in Crescent Island.
Ni siku yako, ni siku yangu, Bwana amefanya.
So make sure you subscribe to watch further episodes about lifestyle, traveling and tour, especially from this side of Naivasha, whereby I take you to
Naifurahia kwa utukufu wa Mungu.
the Hell's Gate, where you see the devil's bedroom, the devil's shower.
Ni siku yako, ni siku yangu, Bwana amefanya.
Then we move to geothermal spa, whereby you see
Uifurahie nami naifurahia kwa utukufu wa Mungu.
vapor from down that gives a source of energy to some plants of energy in Kenya through the geothermal industry, geothermal farm. And also you will see some other good things like Naivasha fishery and tour. Also, I'll take you to other places that you'll enjoy. You see.
Ni kama umande mzuri mzuri unyweshavyo shamba, ndivyo na Mungu wetu mwema anavyobariki
Careful, careful. So this is the Atapiga mateke ushangae.
Ni kama umande mzuri mzuri unyweshavyo shamba, Bwana. Rejoice, rejoice, rejoice in the Lord. Oh, yeah. Rejoice, rejoice in the Lord.
Asante, asante Yesu, asante kwa wema wako. Asante, asante Yesu, asante kwa wema wako. Umeona unyonge wangu, umenibeba, e Bwana wangu. Umeona unyonge wangu, umenibeba, e Bwana wangu. Wewe ni Mungu wa rehema, tena wewe umejawa neema. Wewe ni Mungu wa rehema, tena wewe umejawa neema. Nashukuru kwa wema wako, nainua jina lako. Nashukuru kwa wema wako, nainua jina lako Yesu. Asante. Asante, Baba, asante. Kwa wema wako. Asante, asante, asante Yesu. Kwa wema Baba.
Dear followers, thank you for watching. Now we are going away from the island, and I ask you to subscribe, to comment. Especially I would like to hear from those who had an experience to visit the Naivasha Crescent Islands, of Lake Naivasha. Just give us a short explanation. How was your trip there? If you had an opportunity to see the python, because with us we did not see. When we went there, looks like they had already hidden themselves. So if you have ever seen one, even if you can post a picture of the pythons found there, we'll be very grateful. Yeah, and don't forget to follow other episodes, as tomorrow we are going to head to go again to the geothermal, because the other time we went, the geothermal was closed because of the maintenance. So tomorrow they told us that it will be open, so we are going to swim in the geothermal area, the spa. So follow us to get the news about all that I'm talking about. So thank you for being with us, loyal to our channel, and always we are together. This is HERIE16M.
Sikustahili kuwa nilivyo, wala sikufaa mbele zako. Sikustahili kuwa nilivyo, wala sikufaa mbele zako, bali Bwana, kwa rehema yako umeiponya roho yangu. Bali Bwana, kwa rehema yako umeiponya roho yangu, Yesu. Asante, asante Yesu kwa wema wako. Asante, asante.